Yesu anatafuta watu wenye njaa.
And Jesus is looking for people who are hungry.
Mungu anatafuta watu wenye kiu.
God is seeking those who are thirsty.
Bible inasema heri wenye njaa
The Bible says, blessed are hungry, those who are hungry and thirsty.
na wenye njaa na kiu. Usipokuwa na njaa
If you are not hungry of the word of God,
ya neno la Mungu, uko hatarini.
you are in danger.
Naomba umwambie jirani yako, ukikosa njaa,
Please tell your neighbor, if you lack hunger,
mwambie ukikosa njaa
if you lack hunger and thirstiness of the word of God, you are in danger.
na kiu ya neno la Mungu, uko hatarini. Katika zile heri
In those blessings
ambazo Yesu amezisema,
that Jesus spoke,
heri alizozisema mlimani,
blessed, that he said in the mountain, the word blessed,
neno heri maana yake amebarikiwa.
it means he is blessed.
Ukisoma heri fulani kwenye Biblia
If you read a certain blessing in the Bible,
katika kitabu cha Agano la Kale, utaikuta sehemu ya Zaburi ya kwanza
in the Old Testament, you'll find it in Psalm 1:1.
inasema, heri mtu asiyekwenda,
It says, bless the one who doesn't go.
heri mtu asiyekwenda, heri mtu asiyekwenda, asiyeketi, asiye kwenda, asiyekaa,
Bless the one who doesn't go. Bless the one who does not sit. The one who doesn't go, who doesn't sit.
heri.
Blessed.
Bali neno la Mungu, sheria ya Mungu ndiyo inayompendeza.
But the word of God, the law of God, is what delights him.
Maana yake ndiyo njaa yake, ndiyo kiu yake,
It means it's his hunger. It is his thirsty.
naye anaitafakari mchana na usiku.
And he meditates day and night.
Huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito
And that one will be like a tree planted by the streams of waters,
ya maji, wala jani lake halinyauki, unazaa matunda yake kwa majira yake, na kila alitendalo litafanikiwa.
Neither its leaf does not wither, bears its fruits with its season. And whichever he does prospers.
Kila binadamu anapenda kila analolifanya lifanikiwe.
Every man likes whichever that they do to prosper.
Wangapi wanapenda kila analolifanya lifanikiwe?
How many love to prosper in everything that they do?
Rudia tena, kama unapenda kila unalolifanya lifanikiwe, nyosha mkono juu.
Do you like to prosper in everything that you do? Please raise your hand.
Unapenda ukifungua biashara ifanikiwe, ukifanya kazi ifanikiwe, ukisoma ufanikiwe,
You love when you open a business to prosper. When you do a job to prevail. When you start, you prosper.
ukitaka ndoa ufanikiwe, ukitaka mtoto ufanikiwe,
When you want a marriage, you prosper. When you want a child, you prosper.
ukivaa ufanikiwe,
When you dress, you prosper.
ukitaka kuona ufanikiwe, ukitaka kusafiri ufanikiwe, ukianza safari ufanikiwe.
When you want to see, you prosper. When you want to travel, you prosper. When you start a journey, you prosper.
Wangapi wanapenda kila analofanya lifanikiwe?
How many like to prosper in everything that they do?
Kinachowasumbua binadamu mpaka wanatafuta msaada duniani kwa watu wengine,
What troubles men for them to look for help to other people in the world, until they look for help,
mpaka wanatafuta vitu, misaada mingine, kwa sababu wanatamani kila wanalolifanya
other helps, because they desire whichever that they do to prevail, to prosper.
lifanikiwe. Hebu sema lifanikiwe. Daktari anatamani akitibu mgonjwa
A doctor desires when he attend the patient to prosper.
afanikiwe. Dereva anatamani akiendesha gari asipate ajali, afanikiwe kufika.
A driver, he desires when he drives a car not to get an accident, to prosper and arrive safe.
Sema amen.
Say amen.
Wachumba wanatamani wakipanga ndoa yao ifanikiwe.
I am fiancés, they desire when they plan their marriage to prosper.
Kila mtu anatamani awe kiongozi, awe maskini, awe tajiri, awe mdogo, awe mkubwa, anatamani kila hatua anayoifanya ifanikiwe.
Every person desires to be a leader, whether it's a poor, whether it's a rich, whether it's least, whether it's great, desires that every step that he takes to prosper.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna mwanamke anatamani akienda saluni, akikaa kwenye ile dryer, sijui mnaitwa nini ile?
There is no woman desires to go to a saloon when he sit on a dryer
Dryer, aungue,
to be burned.
anataka atoke salama na atoke anapendeza.
He wants to live there safe and to live there beautiful.
Kila kitu Ukienda saluni kunyoa nywele, unataka utoke umependeza.
Everything. When you go to a saloon to shave, you want to go out, look good.
Ukifungua biashara unataka ifanikiwe.
When you open a business, you want it to prosper.
Ukilima shamba unatamani uvune mavuno.
When you farm a farm, your desire to reap harvest.
Kila binadamu anataka kila alifanyalo afanikiwe.
Every human being, they want everything that they do to prosper in it.
Mwambie jirani yako, je, unataka kufanikiwa kwenye kila unalofanya?
Tell your neighbor, do you want to prosper in everything that you do?
Anasemaje?
What does he say?
Kuna mtu anasema sitaki.
Is there anyone who is saying, I don't want?
Sababu huwezi kufanya jambo kama hutaki kufanikiwa.
Because you cannot do something if you don't want to prosper.
Hatua yoyote unayochukua manake unataka ufanikiwe.
Any step that you're taking, it means you want to prosper.
Hello?
Hello?
Katika mkoa mmoja au katika wilaya moja
In one region or one district,
kunaweza kuwa na wabunge wanagombea ubunge, wabunge 20.
there might be 20 MPs that are running for the seat.
Hakuna mbunge anayesema mimi nasindikiza tu.
There is no any MP that says, I'm just escorting.
Sema amen.
Say amen.
Hakuna anayesema mimi nasindikiza tu, najua siwezi kupata.
No one says, I'm escorting, I no, I cannot get it.
Hata yule ambaye chama chake hakina nguvu, akisimama anasema nitawagaragaza wote,
Even the one who their party has no power, when they stand, say, I will make sure they roll down all of them.
wote na washinda,
All of them, I will overcome them.
si ndio?
Is it?
Hello.
Hello?
Tumeona kipindi cha uchaguzi hapa Tanzania kuna vyama vingi vinavyojulikana na visivyojulikana,
We have seen the times of there are many, those who are known and which are not known.
lakini kila anayekuja kunadi sera zake,
But everyone who comes to speak to say
anaponda vyama vingine hata kama ni vikubwa kwake, kana kwamba havina kitu, na kana kwamba siku ya uchaguzi atawashinda asubuhi asubuhi.
they even hit other parties like they have nothing. It's like the day of vote will overcome them in the morning.
Hakuna mtu anasema chama changu ni kidogo, kwa hiyo jamani nibebeni bebeni tu hivyo hivyo.
No one says that my party is small, so just carry me.
Kila mtu anaamini kwenye kufanikiwa na anatamani afanikiwe.
Everyone believes in prosperity and desires to prosper.
Wangapi anasema lazima nifanikiwe?
How many are saying I must prosper?
Sasa watu wengi wanatamani kila analofanya afanikiwe,
Now many people desires to prosper in everything they do, but they don't know what is it that they should build that will make them that whichever they do prospers.
lakini hawajui wajenge kitu gani kitakachowafanya kila anachofanya kifanikiwe. Daudi anatupa siri, anasema, soma hapo, hiyo ni heri mojawapo.
David is giving us the secret. He says,
Zaburi 1:1.
Aha.
Psalm 1:1,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Nenda taratibu. Aha. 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 Hebu sema asiyekwenda, hakusimama, hakuketi.
who doesn't step, he did not stand, he did not sit.
Yes.
Mwangalie mwambie kuna kwenda, kusimama, kuketi.
Look at your neighbor and tell them that there is going, standing, and sitting.
Kuketi.
Soma tena.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hajaketi barazani kwa watu wenye mizaha mizaha,
Yes. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
bali sheria ya Bwana ndiyo inayomfurahisha moyo wake,
Yes. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku,
na sheria yake, yani neno la Mungu, utafakari mchana na usiku,
naye atakuwa kama mti uliopandwa.
naye atakuwa, yani kabla hajafanya chochote,
Yes.
Before he does anything, if he passed there, straight away,
akifaulu hapo moja kwa moja anakuwa amejenga mashine,
I built a machine
Yes.
mashine inayojiendesha,
that drives itself,
naye atakuwa
Naye atakuwa
and he shall be.
kama mti
kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa.
kando kando, aha, matunda yake kwa majira yake, halinyauki, aha, na kila alitendalo. Naomba umshike jirani yako, kama ni jirani yako umekaa naye, mwambie tengeneza mashine nzuri
Lord, I remember tell your neighbor, create a good
itakayojiendesha, kila
Itakayojiendesha,
machine that will drive
ulitendalo
kila ulitendalo
itself, whichever you do will prosper.
litafanikiwa.
litafanikiwa. Yes.
Watu wengi wanakimbiliaga kila nitendalo litafanikiwa, wanasahau misingi.
Many people run to everything I'll do will prosper, forgetting the foundations.
Hizo ni heri ambazo Yesu alizisema, Daudi amezisema.
Those are the blessings that Jesus said, and David have said them,
Yes.
Yesu akasema hivi
Yes.
and Jesus said this in
katika Mathayo
Mathayo 5,
Matthew.
Mathayo 5
Matthew 5
kuanzia mstari wa 3.
anzia wa 3.
from verse 3.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme.
Aha, anza mstari wa kwanza.
Okay.
Alitoka wapi akaanza kuongea?
Yes. Na alipoona makutano,
Alipowaona makutano kama nyinyi hivi,
When he saw people like you here,
alipanda mlimani.
akapanda mlimani.
Na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia.
Alipokwisha kuketi, walimjia, akafungua kinywa chake, akawafundisha akisema,
Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho,
heri walio maskini wa nini?
wa roho.
Mwambie jako usiwe maskini wa hela.
do not be poor in money.
Neno maskini maana yake ni mtu ambaye usiku na mchana anatamani kupata.
The word poor, it means it's the person that day and night desires to get.
Hata akilala anawaza nitapata wapi hela ya kula kesho,
Even when they sleep, they think, how will I get the money to eat tomorrow?
Yes.
nitapata wapi hela ya nguo kesho.
Where will I find it? The money for clothes.
Hata usingizi anakosa kwa sababu ni maskini.
They even lack a sleep because are poor,
Anashindwa atakula wapi, anawaza atafanya nini kesho, atasafirije kesho.
failed where they will eat, thinking what they will do tomorrow. How will he or she travel tomorrow?
Ndiyo mawazo yake, ndiyo njaa yake.
Those are their thoughts. Those are their hunger.
Umaskini maana yake ni njaa, ni kiu.
Poverty, it means is hunger, is thirsty.
Sasa hapa Yesu
Now here Jesus,
Yes.
anasema sio maskini wa mwili, maskini wa roho,
he doesn't say the poor in the flesh, poor in spirit,
Yes.
ambaye kila siku ana njaa ya neno la Mungu,
that every day hunger after the word of
Amen.
ana njaa ya kuomba,
God, hungry to pray,
Amen.
ana njaa ya kusikia neno la Mungu, ana njaa ya kupata neno la Mungu.
hungry to hear the word of God, hungry to find the word of God.
Yes.
Mwambie jirani yako, ukikosa njaa ya neno la Mungu
Tell your neighbor, if you miss out the hunger of the word of God, you are
umekwisha.
Yes.
finished.
Bwana akupe njaa.
Amen.
May the Lord give you hunger.
Inua mikono miwili juu, sema Yesu, naomba njaa ya neno lako.
Raise both of your hands, say,
Yesu, naomba njaa ya neno lako.
Sio njaa ya chakula, ya neno lako.
Jesus, give me the hunger of your word, but the
Ya neno lako.
Sio kiu ya maji, kiu ya neno lako.
hunger of your no thirst of water, but thirst of
Si kiu ya maji.
Omba, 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 omba.
your word. Pray, pray.
Kiu ya neno lako, kiu ya kuomba, kiu ya kusikia neno, kiu ya kusikia na kusoma neno.
Thirst of your word, thirst of prayer, thirst of hearing the word, thirst of reading the word.
Omba,
Pray,
omba.
pray. Everyone whom desires the word of God
Unayetamani neno la Mungu liwe njaa yako siku zote,
to be your hunger always, raise your hands and pray.
inua mikono, omba. Mwambie Mungu, naomba neema ya kutafuta neno lako, ya kiu ya neno lako, njaa ya neno lako,
Tell God, give me the grace to seek for your word and thirst of your word, hunger of your word.
katika jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.